Yaani wanaume wa siku hizi jamani. Hivi utampata wapi mtoto wa kike umuoe sasa hivi ana bikra? Bikra zenyewe zimekuwa kama maji ya kunywa. Ukibeba ndoo dakika 2 tu imetoka.
Dada, habari?
Salama kakaangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Angel. Kakaangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua maisha sasa hivi tunakuelekea watu tutakuja kukabana njiani tutiane roba tuuane. Huyu binti kapata mchumba. Mchumba huyu amechukulana kwenye uchumba, mwisho wa siku huyu bibi inavyosemekana kwa message, kwa mujibu wa message aliyotuma bwana harusi. Huyu bibi alimwambia mchumba wake yeye ni bikra. Sasa kumbe wameenda kukutana huko kabla ya harusi, akajulikana huyu bibi bikra hana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tunajua leo tunakuja kuozesha. Bwana harusi mida hii anatuma message kwa anasema kwamba yeye haji kuoa kwa sababu huyu bi harusi sio bikra. Hivi karne sasa hivi kakangu bikra unaitoa wapi? Hebu nikuulize wewe, wewe umeoa?
Bado sijaoa.
Hujaoa? Sasa hata kama hujaoa, huwezi kuja kupata mwanamke bikra kuja kuoa karne tulionao sasa hivi.
Kwa ina maana chanzo kikubwa ni huyo mwanaume kumwacha huyu ni kwa sababu tu amekuta sio bikra.
Eti kwa sababu kakuta sio bikra. Hivi haki hiyo unasema?
Na watu walikuwa washajiandaa na nini kwenye hii harusi?
Yaani kakangu, kama unavyoona bi harusi tumemwandaa, tumepika huko nje maubwabwa, tunasubiri hapa bwana harusi aje kuoa. Na mbaya zaidi dadake yule pale kaja kutufanya kama vile sisi hatuna akili, anakuja
Haiwezekani mwanangu.
Tutafute suluhu, tutafute suluhu ya nini? Suluhu ya nini? Suluhu ya nini? Bi harusi aondoke naye. Sisi hatutaki suluhu nao.
Jamani msigombane.